Watu wafanye kazi. Unajua watu wanapenda sana maisha ya kirahisi rahisi. Yaani wewe unafikiri yani nyoka anatema tu pesa ati.
Yeah.
Watu wangu wa karibu walinipigia sana simu kutaka connection ya nyoka.
Yeah. Ya nyoka. Pesa.
Kwa wasiojua, mimi ni mwandishi wa vitabu vya story.
Okay, yani script writer by professional, unaandika, unauza stori zako.
Ndiyo.
Ni exclusive na mrembo ambaye alidai kuishi na nyoka ili kujipatia pesa. Niko naye hapa kupitia Bongo Touch, utafahamu mambo mengi zaidi ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Latifa Mussa ni mmoja kati ya warembo kwanza ambaye amezua taharuki.
Abe.
Unajua kuna mambo mengi sana yametokea hapa. Nataka uniambie baada ya mahojiano ambayo yalikuonyesha wewe unasema unajipatia utajiri, unajipatia pesa, nyoka anatema pesa tu. Wow. Maisha yalikuwaje? Kwa sababu nimepokea mi pia simu nyingi sana, watu wananiambia nataka connection na vitu kama hivyo. Kwa upande wako wewe, baada ya yale mahojiano, kitu gani kilibadilika? Nini kiliongezeka kwenye maisha yako?
Kiukweli maisha yalienda kama kawaida tu, kama alivyopangwa maisha.
Okay.
Kitu ambacho kimebadilisha ni ambacho kimebadilika. Nimepokea simu nyingi sana.
Watu wanapiga simu wanataka nini?
Sana. Wanataka connection ya nyoka.
Connection ya nyoka. Okay.
Ndugu zangu, marafiki, wengi tu.
Hadi ndugu zako?
Wengine hata kuniamini hawaniamini mpaka sasa hivi eti.
Eh? Okay.
Ehe, na majirani pia wengine wananifuata kisirisiri.
Wanataka connection.
Wanataka connection.
So inaonekana watu wanatamani sana utajiri. Yaani ni age tofauti au ni vijana kama wewe?
Wengine ni vijana kama mimi na wengine ni watu wazima.
Okay. Wote wanahitaji utajiri.
Ndio.
Okay. Sawa. Je, ni kweli huyu mrembo anaishi na nyoka? Nyoka anatema pesa?
Kikawaida huwezi kuishi na nyoka na akakupa pesa.
Ilikuwaje wewe ukatuthibitishia sisi wa Tanzania kwamba unajipatia utajiri kupitia nyoka, yani nyoka anatema pesa na wewe unachukua pesa unaendesha maisha yako?
Mtangazaji na watazamaji, kitu ambacho hamkifahamu, mimi ni mwandishi wa vitabu vya story.
Okay, so unakuwa ni unaandika unauza vitabu au unaandika unauza story?
Naandika, muda mwingine nauza vitabu, muda mwingine nauza story.
Okay.
Kwa hiyo hata hii ya nyoka pia ni story tu.
Tuambie pia watazamaji, nafikiri wana kiu sana ya kufahamu, ilikuwaje sasa wewe ukatupa hii story ya nyoka?
Kwa sababu siku hizi kana karne hii, wasomaji wa vitabu wamekuwa ni wachache sana.
Okay.
Wengi wao wanafanya ni kutizama video.
Wanatizama video.
Na ndio maana mimi nikaamua kuitoa kwa video, wengi wao wakawa wanaitizama. Waliotizama na wanaosoma ni ambao wamesoma ile story ya nyoka ni wachache kuliko waliotizama.
Kwa hiyo kwa sababu pia umeniambia ni unafanya biashara ya kuandika vitabu na kuuza story. Kwenye soko la kuuza vitabu, kwa vitabu kwenye stock ambayo uko nayo ya vitabu, soko unalionaje?
Kwa sasa hivi havitoki kwa sababu wengi wao sasa hivi vitu vingi ni vya mtandao.
Wengi wana smartphone, wengi wanatizama sana.
Ndio. Ndio.
So idea haswa ya wewe kuja na story ya nyoka kwa njia ya video ni kwa sababu umeona kwenye research yako, umeona watazamaji ni wengi kuliko wasomaji.
Wasomaji.
Pia mtazamaji wa Bongo Touch, kama ni mmoja wa watu ambao uliitizama video ambayo tuliposti, kama unaiona hii screenshot hapa, ni video ambayo ilienda viral sana. Ukiangalia hapo ina zaidi ya views 700,000. So unaweza pia nikaungana na Latifa kwamba watazamaji ni wengi kuliko wasomaji. So tuko naye hapa bado tunaendelea kufahamu kuhusiana na stori zake, lakini pia na kile ambacho anakifanya, changamoto labda kuuza story inakuwaje na vitu kama hivyo, si ndio? Baki na mimi hapa kwa kusubscribe na kutufollow pia kupitia mtandao wetu wa Instagram, lakini pia YouTube hapa. Sawa. Tifa. Wengi wamekufahamu kama Tifa, ila ni Latifa Mussa. Nataka utuambie mimi pamoja na watazamaji kwamba nia haswa ya hiyo story ya nyoka anayetoa pesa ilikuwa ni nini?
Nia yangu kubwa mimi ni kuelimisha jamii kwa njia ya vitendo.
Okay. Sawa.
Alafu pia story yangu mimi haikuishia pale. Story yangu ina mwendelezo.
Okay. Kwa hiyo inamaanisha kuna tuseme ni nini unasema? Ni kama page bado zipo za kufunua sana.
Ndio, mwendelezo upo.
Okay.
Ila nikasema nisitishe kwanza kwa sababu niliwaona mliitwa na waziri.
Yeah, sure.
Niliona.
Tulijaribu pia na siku kumweleza hiki ambacho wewe unatueleza, na yeye akawa ametupa somo fulani hivi ambalo ni zuri pia, na sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri. So watu wanatakiwa waelewe nini, kwa sababu kama kuna mwendelezo wa hiyo story, watu wanatakiwa waelewe nini angalau kwa uchache ndani ya hiyo story, ambapo nakumbuka video ya mwisho ilionyesha tu namna ambavyo nyoka wako anakuwepo na namna ambavyo ulivyokuwa unatusimulia kwa njia ya vitendo sasa kwamba anatoa pesa, anatema pesa na vitu kama hivyo. Kwa uchache tu kidogo waambie kidogo kwamba kama mwendelezo kalikuwaje.
Kabla ya mwendelezo nimepokea simu tofauti tofauti wa vijana vya walika, watu wazima, jinsia tofauti tofauti wakihitaji pesa kwa haraka.
Okay. Okay. Kwa njia ya nyoka.
Kwa njia ya nyoka. Nirudi kwako mtangazaji.
Okay.
Story yangu natamani kuiendeleza, ila nitaiendeleza pale ambapo nitapata kibali. Nina mawili, kama nitafanikiwa kupata kibali basi nitaiendeleza. Kama sijafanikiwa kupata kibali basi nitaendelea kuiandika kwa vitabu tu
Kwa hiyo kuiendeleza kwa njia ya vitendo ndio mpaka sasa.
mpaka nipate kibali.
Okay, yani upite huku na huku kama ambavyo sisi ametukuta na vitu kama hivyo, si ndio?
Ndio.
Okay, sawa. Na labda nitamani kufahamu Latifa, unajua kuandika ni kugumu sana. Wewe huwa unasikiliza labda kwa watu, unasimuliwa au unatunga mwenyewe, yani unakaa tu unaanza kuandika?
Mimi naandika kutokana na mazingira ambayo ninayokaa.
Okay, yani labda sehemu na sehemu, sio?
Ndio.
Au sometimes kuna watu ambao wanakuletea story?
Hapana, narudi pale pale na inatokana na sehemu ambayo ninakaa.
Okay. Sawa, Latifa, watazamaji wengi sana wanajua wewe ni mrembo ambaye unajipatia utajiri, unapata pesa kupitia nyoka. Leo hii umetuambia wewe ni mwandishi. Nafikiri kubadilisha mentality za watu ni kazi ngumu sana. Kwenye jamii, changamoto unazokutana nazo?
Nakutana na changamoto nyingi sana. Kwa sababu jamii iliyonizunguka hawajajua kama mimi ni mwandishi wa vitabu.
Okay.
Na changamoto ambazo nimezikutana kuhusu hili swala la nyoka, nimepokea simu tofauti tofauti ambazo wengine wananipigia simu kwa manufaa yao ya tamaa zile pesa.
Za kupata pesa. Okay.
Na wengine wanaogopa, ni wananiogopa tuseme.
Kwamba wanaona kama ni kweli unaishi na nyoka.
Ni kweli, wanajua ni kweli mimi naishi na nyoka.
Okay. So mi binafsi mtazamaji wa Bongo Touch naweza nikasema kwa Latifa huenda ndo akawa ni mwandishi wa kwanza wa vitabu ambaye ameleta story kwa njia ya vitendo, kwa sababu mimi nakumbuka nimesoma Mabara the Farmer huko, simjui mwandishi, najua tu Ngugi wa Thiong'o, sijui nani na yani mwandishi unamsikia tu. Kwa hiyo nafikiri pia hii inaweza ikawa ni fursa nyingine. So watu wanakuogopa, wewe unafanyaje sasa? Unawaaminisha vipi watu kwamba wewe hauishi na nyoka? Watu wakikutana na wewe labda unatumia njia gani kuwaaminisha?
Njia ya kutumia kuaminisha, labda watakapoona interview hii, wengi wao labda wataamini na wataelewa.
Okay. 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 Kama watazamaji tu wa ile video walifika 700,000, basi na hii mtizame nyie 700,000 muelewe Latifa ni nani. Umeona bana? So mimi nikupongeze sana kwa sababu muonekano wako na kitu ambacho unakifanya ni vitu viwili tofauti. Nikupongeze sana kwa hilo. Latifa, baada ya mmoja kati ya presenter wangu Kasamalu kufanya interview na wewe kwenye hiyo story, baadhi ya vyombo vya habari vingine pia vilitengeneza story kama hiyo ya kwako, na kuna mrembo ambaye alisema yeye ili apate pesa anafanya mapenzi na nyoka. Nimeona pia baadhi ya watu wanatumia picha yako. Kwanza hii wewe unaizungumziaje?
Mimi kiufupi, yani kwanza mimi mwenyewe niliiona, afu imenikera sana, yani imenikera sana.
Okay. Pole, pole.
Kwa sababu mimi story yangu mimi ni ya nyoka, yani ni wa kutema pesa, sio wa kufanya naye mapenzi. Si unanielewa?
So kwa watazamaji pia na Watanzania na Wakenya all over the world ambao wameona hii video wafahamu kwamba yule aliyesema anafanya mapenzi na nyoka ili apate pesa na wewe ni watu wawili.
Watu wawili tofauti.
Okay.
Ni watu wawili tofauti.
Okay, sawa. Labda ilikuumiza kwa sababu wewe ni mwandishi baada ya kuona vile, kwa sababu nimeona pia kuna baadhi ya vyombo vya habari vimetumia picha yako na kuandika kwamba unafanya mapenzi na nyoka.
Ni kweli nimeumia.
Okay.
Nimeumia sana kwa sababu mimi lengo langu kubwa ni kuwaelimisha jamii.
Okay.
So kama vile yule alivyosema anafanya mapenzi na nyoka ili apate pesa.
Okay.
Ni vitu viwili tofauti.
Latifa, kwanza nikushukuru kwa muda wako pia. Nataka nipate neno lako, labda una ujumbe wowote wa kufikisha kwa Watanzania, pia kwa mamlaka husika ambayo inahusika na masuala ya labda digital platform, content creation na mambo yote kiujumla.
Namshukuru sana Waziri Doris Gwajima kwa kuipambania jamii. Alafu pia nina ombi moja. Kama nitapata kibali, nitaendeleza story yangu kwa sababu watu wengi watajifunza mengi kupitia ile story.
Okay.
Kwa sababu imeishia njiani bado.
Nataka pia kufahamu hiki kitu ambacho umekuwa ukifanya. Saizi una muda gani kwenye uandishi?
Kama miaka miwili.
Miaka miwili. Mafanikio yakoje sasa, kwa sababu umetuambia unaandika, unauza vitabu na pia unauza story. Mafanikio yakoje? Kwa hiyo miaka miwili ambayo umekuwa ukifanya hiyo kazi.
Mafanikio ya sasa hivi. Mafanikio sasa hivi sio mazuri sana. Wasomaji sasa hivi sio wengi sana. Wengi ni watazamaji. Na ndio maana nikaamua kutoa kwa njia ya vitendo.
Okay. Okay. So it means kwamba ukipata fursa ya kuendeleza hii story yako ya nyoka, kuna mambo mengi sana tutayapata kutoka kwenye vitabu vya kuandika na kwa njia ya vitendo, sio?
Ndiyo, mtajifunza mengi sana.
Okay. Sawa bana, lakini pia unajua moja kati ya comment ambayo nilikuwa kila nikisoma nasema da, watu wanatukana sana. The way ambavyo unaonekana ukavaa Kiislamu, watu wakawa wanasema Waislamu wanatuchafua Waislamu. By the way, wewe ni Latifa pia ni Muislamu. Ulikuwa unajisikiaje kwa sababu watu wametukana sana dini ya Kiislamu?
Mimi binafsi nilikuwa ninajisikia vibaya sana.
Okay.
Sana.
Unatamani wajibu watu kwenye comment.
Nilikuwa natamani sana.
Okay. Sawa. Na labda unao swali nao au labda hawajakutenga kidogo.
Wengi wao wanauliza una swali nini wakati kuna mambo unayoyafanya hivi na hivi.
Okay. Sawa. So kupitia hii video pia nafikiri watakuwa wataona pia, si ndio? Sawa. Mimi nafikiri mtazamaji wa Bongo Touch mpaka sasa utakuwa umejifunza na utakuwa umeelewa theme nzima ya Bongo Touch kuweka video ambayo ilikuwa na maudhui ya nyoka ambaye ni mrembo, alikuwa anaishi na nyoka na akasema kwamba anapata pesa kupitia nyoka, nyoka anatema pesa, si ndio bana? Nikukumbushe kusubscribe na kutufollow kupitia mtandao wetu wa Instagram, lakini pia kusubscribe hapo kupitia hayo maandishi mekundu yanaonekana hapo. Nafikiri utakuwa wa kwanza zaidi kupata update ya stories zetu mbalimbali, lakini pia niwashukuru wote ambao wamefanikisha hili. Nilikuwa na Latifa Mussa na mimi ni JS.